Lazima tukubali, kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wana shida, kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga ni wasaliti, kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wao wameamua kuitelekeza timu. Sawa? Sijui unanielewa Bato nikisema hivi.
Nakusikia.
Bato, leo ni Ijumaa. Leo ni nini?
Ijumaa leo.
Kawaida mashabiki wanaopenda timu yao mpaka sasa watakiwa wamemaliza tiketi.
Sold out tayari. Siku moja kabla ya mchezo.
Unajua mimi watu wananiona ni tofauti kwa sababu mimi mifano yangu nachukua kutoka kwa Simba. Mimi sio Yanga, mimi. Sababu hapa pia wanaweza kaleta maneno.
Mifano yako unachukua kwa wekundu wa Msimbazi Simba, mashabiki wao.
Hey. Kuna nyakati Simba kwenye hatua kama hizi, kwenye mechi kama hizi, wao kabla siku mbili wao washamaliza tiketi. Kwa hiyo ni ajabu na ni jambo la kufedhehesha sana mpaka leo hii mashabiki wa Yanga baadhi yao hawajanunua tiketi. Lakini mashabiki hawa hawa mashabiki wao ndio wa kwanza kwenda kukosoa. Hawa hawa ndio wa kwanza kwenda kutukana. Hawa hawa ndio wa kwanza kwenda kuzomea. Tuombe Mwenyezi Mungu ajalie sisi tushinde sana, tumuombe sana. Na hii dua ni kwa Watanzania wote, kwa Yanga na Watanzania wahakikishe wanatuombea sisi dua kama Watanzania kuelekea kushinda kwenye mchezo wa kesho. Bato, hakuna kipindi ambacho Yanga ina nyakati nzuri kama hizi, na hakuna kipindi ambacho Yanga ina mafanikio makubwa kama hiki. Lakini cha ajabu leo hii mpaka sasa mzunguko bado haujatangazwa kama ni sold out. VIP A, VIP B haijatangazwa kama ni sold, VIP C haijatangazwa kama ni sold. Ni jambo la kusikitisha sana. Ni jambo bado kuna watu walipambania Yanga kwenye kipindi kigumu, na hawa watu hawa walipenda Yanga kidhati ya moyo wao. Hawa watu Yanga ilikuwa haina mafanikio makubwa, lakini hawa watu walikuwa wanakwenda kujaza uwanja. Angalia sisi kizazi cha 2000, angalia Yanga imecheza fainali ya kombe la shirikisho, Yanga imecheza robo fainali ya klabu bingwa, lakini Yanga ina ubingwa mara tatu mfululizo, lakini mpaka leo mashabiki bado. Sisi kabla ya kuja kina Hersi engineer, sisi tumekaa miaka zaidi ya 22 hatuja kucheza hatua ya makundi ya CAF Champions League. Tumekaa zaidi ya miaka 50 hatujacheza fainali ya Afrika. Lakini zaidi ya miaka 25 sisi kama wana Yanga hatuja kucheza robo fainali ya CAF Champions League. Leo hii timu imepata wawekezaji. Leo hii timu imepata viongozi imara, Engineer Hersi akishirikiana na kina Arafat Haji, kina Alex Ngai. Wanafanya kazi kubwa sana. Lakini mashabiki unajiuliza wana shida gani?
Viwanjani hawaendi.
Kwa nini viwanjani hawaendi?
Tiketi haziishi.
Tiketi haziishi leo hii.
Mchezo muhimu kama zile ya Siramja mashabiki hawanunui.
Mchezo wa kutafuta sisi kuelekea hatua robo finali. Mchezo unafanyika nyumbani kwetu. Bado mashabiki hawakwendi uwanjani. Wana shida gani?
Tayari dosa.
Halafu ukiwaambia kwambia wewe ni Simba. Ukiwaambia wanakuambia wewe ni mamluki. Ukiwaambia wanakuambia wewe njaa inakusumbua. Haya sasa mimi njaa inanisumbua. Wewe ambao usumbuliwi na njaa mbona ununui tiketi ukaenda uwanjani? Bato mimi inaniuma sana. Inaniuma sana. Juzi nimemwona mpaka mheshimiwa mbunge wa Kinondoni,
Karimu.
Mheshimiwa Abbas Tarimba anakwenda Mbagala kwenda kufanya hamasa. Juzi nimemwona mpaka mkurugenzi wa wanachama ndugu yangu rafiki yangu Ibrahim Samuel yupo kule anaenda kufanya.
Viongozi nao wanafanya hamasa, sio msemaji.
Nimemuona mpaka katibu mwenezi ndugu yangu rafiki yangu Jumi Kindoki yupo kule kwenda kufanya hamasa. Lakini pia bila kumsahau afisa habari wa timu, licha na kazi kubwa anaoifanya. Unajua ukiwauliza wana Simba sababu gani wanamchukia Ally Kamwe, ni kwa sababu wanawacharua sana wana Simba. Leo hii wana Simba unamuona Ally Kamwe si chochote si lolote, kwa sababu wanawapiga kwenye nini? Kwenye mshono. Lakini Ally Kamwe amejitoa muhanga kuwatania Simba. Ally Kamwe amejitoa muhanga kuwazodoa wana Simba, lakini baadhi ya mashabiki wake wa Yanga nao wanafanyaje? Wanamsaliti. Angalia hamasa inayofanywa na wana Simba Bato. Mimi watachukia mwaka huu. Watachukia.
Hamasa inayofanywa na Simba na hamasa inayofanywa na Yanga ni tofauti.
Hamasa inafanya Simba na Yanga tofauti kivipi wakati wote wanafanya hamasa kwa ajili ya mashabiki wao kwenda viwanjani?
Ngoja basi Batu, nenda kaangalia hamasa ya Simba, kuna mbunge gani anakwenda?
Hakuna.
Simba haina mashabiki wa kibunge?
Wapo
Eh? Kwa nini hawaendi?
na wanajaa viwanjani.
Hamasa ya Simba inafanywa na Ahmed Ally tu. Na anapambana kweli kuhakikisha uwanja unajaa.
Dossa, unataka useme kwamba hata kwa hii hamasa ambayo Yanga inafanyika pamoja na viongozi wa kiserikali, viongozi wa Yanga, msemaji, lakini usitegemee kuona uwanja wa Mkapa utajaa kwa mashabiki wa Yanga. Yaani hawawezi kujaza.
Mimi kauli yangu ni ile ile. Kauli yangu ile, kama tukijaza uwanja siku ya Jumamosi mimi nahama.
Kumbe unasimamia pale pale kwa msimamo wako, unahama.
Pale pale. Kama mashabiki sisi wa Yanga tukifanikiwa kujaza uwanja, na hii bato isevu hii. Hii bato ifanyaje?
Nise.
Hifadhi. Usicheke. Sisi tuna uchungu. Mwaka 1920 na ngapi? 35 timu imeanzishwa. Ukipiga hesabu tuna miaka zaidi ya 70. Tunafanya hamasa, tunabembeleza mashabiki. Angalia alichokifanya Engineer Hersi. Angalia alichokifanya nani? Engineer Hersi na jopo lake. Wamekwenda kuwasajili wachezaji wenye value kubwa. Na sio value tu, wachezaji ambao huko kwenye Afrika Magharibi wamekuwa top scorer. Wachezaji huko kwenye Afrika Magharibi wamekuwa MVP. Leo hii ukimsajili Stephane Aziz Ki katoka ASEC Mimosas akiwa ni MVP wa ligi yao. Leo hii ukimchukua Pacome Zouzoua ametoka huko kwao akiwa ni MVP wa ASEC Mimosas. Leo hii ukimchukua nani Yao Kouassi katoka beki bora kule ASEC Mimosas. Lakini nenda kaangalie Engineer Hersi amekwenda kutuletea sisi mpaka Clatous Chota Chama. Nani ambaye hamjui Clatous Chota Chama? Ukienda ukiangalia kwenye wafungaji bora kwenye bara la Afrika waliobaki ambao wanacheza mpaka sasa, Clatous Chota Chama yupo. Clatous Chama anacheza timu gani?
Yanga.
Amesajiliwa na nani?
Engineer.
Lakini watu hawa wanashindwa kuwashawishi mashabiki kwenda uwanjani, mpaka mashabiki wapelekewe hamasa kwa Mkuranga. Mpaka mashabiki wapelekewe Kigoma uko wapi? Mkuranga. Mpaka mashabiki uwekee supu wao ndo wanakuja wapi? Sasa tunawaambia mashabiki wa Yanga, angoja basi Bato. Umesikia supu hapo, umebabaika kidogo.
Hata mimi supu, sababu supu naona wananchi wanajaa kwenye supu wengi mno.
Na hilo ndio limekufurahisha. Ha? Na mimi namwambia Ally Kamwe, najua ni mbunifu wa mambo mengi kwenye.
Au wekewe supu.
Ngoja basi.
Kesho kwa Mkapa kwa supu pale.
Hatuweki supu, hatuweki chochote. Wakitaka waje uwanjani, wasipotaka wasije. Lakini sisi tutawasema.
Lakini kwa supu uwanja utajaa. Kama kiingilio na supu unapewa na bakuli la supu ili uingie uwanjani.
Ah, wewe ndo unavyotaka.
Yaani ukiingia uwanjani unapewa bakuli la supu.
Ngoja babu Bato, wewe ndo umesema. Mimi najua Ally Kamwe ni mtu ambaye ni mbunifu sana kwenye kitengo cha habari. Idara ya habari imekuwa sana kwa sababu Ally Kamwe yupo akishirikiana na wenzake. Lakini namuomba sana, hata tukifanikiwa kumtoa MC Mwali tuseke supu.
Wananchi wamezoea.
Mambo ya kipuuzi. Wao wanashindwa kujua kwamba hii shilingi 5,000 wangu mimi nakwenda kuitoa kuingia uwanjani ina mchango gani kwenye timu. Timu ina madeni. Timu inahitaji kujiendesha. Tunajiendesha vipi kama wewe shabiki, wewe mwanachama hutaki kwenda uwanjani?
Wanataka supu.
Sema wewe Bato, mkoa wa Dar es Salaam una watu zaidi ya milioni 8. Si ndio? Na point yake nafikiri point 5, point 3. Tuchukulie kwamba sisi mashabiki wa Yanga tupo milioni 1, alafu mashabiki wa Simba wako milioni ngapi? 7 na something. Si ndio? Uwanja wa Dimba Benjamin Mkapa unahitaji mashabiki 60,000 tu.
Tu.
Kwenye watu milioni 1 sisi tunashindwa kuna watu 60,000 pale.
Naweza.
Kwa nini hatuendi?
Supu hamna.
Supu hamna. Sasa hatuweki supu, hatuweki chochote. Na mimi naambia kama kuna namna watu kupewa tiketi za bure pia tusiwape tiketi.
Kwa kuna watu hadi tiketi za bure
Ngoja babu. Ah.
kumbe Dossa kuna tiketi za bure.
Shida yako Batu wewe ndio hiyo. Unatafuta kijisehemu ili uegemee.
Hivi itakufikia kweli tiketi ya bure Dossa?
Mimi tiketi yangu ninayo.
Tayari ushapewa ya bure.
Tiketi yangu mimi ninayo na mtu mmoja huko.
Ya bure hiyo.
Mimi tiketi nimepewa na mtani wangu.
Sasa si ndio hizo za bure unaosema
Ngoja babu, sio za bure.
Kumbe watu wakiona kwamba mashabiki wanunui tiketi wanaanza kutoa za bure sasa.
Wewe umesema wewe. Mimi nashukuru Mungu tiketi yangu ninayo. Na Mwenyezi Mungu akinipa uhai nitakuwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Lakini mashabiki wa Yanga, yani leo nataka nizungumze nao. Leo hamna kuongea mpira. Hamna kuongea nini?
Mpira wa Yanga.
Tuongee na mashabiki. Tuna kazi kubwa kujifunza kutoka kwa wenzetu. Bato, nenda kaangalie. Hivi kila siku mimi nasema. Na mimi najua sana wana Yanga wanaumia kutokana na Dossa, anatoa mfano kutoka kwa watu wa Simba. Lakini angalia Simba si imefungiwa mashabiki kuingia uwanjani. Angalia jambo wanalolifanya. Ile jambo ni kubwa sana Bato. Ile jambo ni kubwa mno kwenye maisha ya mtu.
Ile la deni kulipa wenyewe mashabiki.
Ni kubwa sana. Jana Simba asubuhi wanatangaza wameshaingiza milioni 32 ambazo zimetumwa tu na mashabiki. Sawa? Ukigawanya shilingi 5,000 gawanya kwa milioni 32 unapata zaidi ya watu 6,400. Ukigawanya kwa shilingi 3,000 unapata zaidi ya watu 1,000. Si ndio? Ina maana sisi kiingilio chetu si shilingi ngapi? Shilingi 5,000 mzunguko. Ina maana mpaka sasa kama ni sisi ni watu kama ni wao Simba, ina maana mpaka mashabiki zaidi mpaka sasa ni mashabiki 6,000. 6,400 washaingia wapi?
Hiyo ni jana, tuachana na leo.
Hiyo ni jana tu.
Jana asubuhi tena.
Na mimi ninavyojua wana Simba wanapenda sifa.
Kwa hiyo ile itatimia, watailipa.
Itatimia.
Mo hata tu hata shilingi 10 bana.
Hata 100. Mbona watoa ya nini wakati mashabiki wao ndio wamevunja viti? Mtu analipwa na anachostahili. Lakini mimi nimependa kuona ni namna gani wana Simba wanaiunga mkono timu yao. Sio kama sisi. Sisi leo kama mchezaji amenunua milioni 70 800 anashindwa kukupa hamasa wewe kwenda uwanjani. Timu yako imechukua ubingwa mara tatu mfululizo, inashindwa kukupa hamasa wewe ya kwenda uwanjani. Timu yako hiyo imetoa kiongozi ambaye ndio anakuwa ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Anashindwa kukushawishi kwenda uwanjani. Wewe unasubiri ngoma upelekewe Mkugilo huko. Unataka matarumbeta kufikie huko. Twendeni uwanjani, twendeni uwanjani. Mimi ningekuwa kiongozi wa Yanga, haki ya mimi. Nakwambia Bato, mimi nisingeweka hamasa.
No hamasa.
Mimi ningepata nafasi nisingeweka hamasa.
Kwa sababu mambo ya kipuuzi haya. Hamasa zinawekwa na watu waingie uwanjani.
Unaweka hamasa, Ally Kamwe anapata tabu, mvua jua yake, alafu kesho na kesho mashabiki hawaendi.
Anajisumbua juani. Sasa ukiongea kweli watu wanakutukana bwana. Wakwambia mamluki.
Bato, wewe unaogopa kutukanwa?
Wakwambia unatumwa. Unatumwa na Simba unalipwa.
Huwezi kuwa mkubwa kama utopitia mambo kama hayo. Haya mambo madogo sana kwangu. Na mimi ningekuwa Simba na nilipa, mimi nisingekuwa natembea na mguu mjini. Mimi ninavyojua wana Simba wana sifa.
Wangekupa hata gari. Au wana Simba wafanye jambo kwa Dossa.
Hiyo hiari yao. Hiari yao hiyo. Lakini mimi ninavyojua wana Simba, kama ingekuwa mimi wananilipa, mimi ningekuwa natembea na gari. Mimi ningekuwa nina chombo, hata pikipiki natembea nayo. Ningekuwa sio maisha kusumbuana na mwenye nyumba. Lakini mtu ukimwambia ukweli, yule anatumika na Simba. Wengine tuachie Yanga itu, Yanga wewe na mamako. Tuachie Yanga itu, Yanga wewe ni yeye na mamako. Wewe na babako, Yanga ni yenu. Si ndio? Pato tunaumia. Sisi tunaweza tukashinda bila mashabiki Jumamosi. Na tunaweza tukacheza uwanja wote bila mashabiki. Lakini tunawahitaji mashabiki kuhakikisha tunakwenda kuandika historia, tunavuka robo finali tukiwa na mashuhuda wetu.
Kiwa pamoja.
Sawa? Tunahitaji kama tukitolewa tumetolewa na nani? Na mashabiki wetu. Hii mashabiki wanakaa vijiweni. Mimi Yanga unakaa kijiweni. Mimi Yanga tiketi 5,000 mpaka leo una. Bato, waambie mashabiki wa Yanga. Dossa anasema kama tukijaza uwanja siku ya Jumamosi yeye anahama.
Mashabiki wa Yanga, Dossa anasema kama mkijaza uwanja siku ya Jumamosi, yeye anahama na hatujui anahamia wapi. Bana Dossa, nataka kama tumalize nao hivi. Mashabiki wenzako, una kipi cha kuambia cha mwisho?
Waje uwanjani. Waje uwanjani. Kama kuna shida yoyote ya mashabiki, toeni maoni, sanduku la maoni silipo. Jamani, sisi hatuji uwanjani kwa sababu 1 2 3. Sisi hatuji uwanjani kwa sababu hatumtaki Dossa kuwa mwanachama wa Yanga.
Na leo sio tiketi yako unayo mapema, upo pale.
Sina bambamba kaka. Mimi ni mtu wa football. Na ndio maana unaona mechi za Ihefu nipo, na ndio maana unaona mechi za Azam nipo, na ndio maana unaona mechi za Yanga nipo.
Upo. Na za Simba ndio upo tele.
Umesema wewe hayo. Hayo bado umesema wewe, lakini lazima tuwaambie mashabiki wa Yanga tunaweza tukashinda bila ya wao. Tunaweza tukafanya lolote bila ya wao, lakini tunawahitaji wao kwa sababu kwanza tuko nyumbani. Tunawahitaji wao kwa sababu tunataka kutengeneza history kwenye nchi ya Tanzania, kuhakikisha timu pekee inayocheza robo kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kutokea Tanzania, Yanga imeshinda mbele ya nani? Ya mashabiki wake. Wachezaji wao wanaomba mashabiki, mashabiki pia tunaomba mashabiki. Lakini juzi nimemwona mheshimiwa mbunge wa Kinondoni Abbas Tarimba ameomba mashabiki, Ali Kamwe ameomba mashabiki na viongozi wengine wameomba mashabiki. Mashabiki tunawaomba sana, mjitokeze kwa wingi, mshangilie kwa sana. Tunahitaji kufuzu hatua ya robo finali, nyinyi mkiwa ni mashuhuda. Lakini vile vile pia tunataka kuvunja historia ya Simba ambaye alifanikiwa kujaza uwanja kwenye mashindano ya nini? Bato. Simba na kurudisha Bato. Simba kashawahi kucheza mchezo wa klabu bingwa, sikosei, au nitumie neno mchezo wa kimataifa kwenye ngazi ya vilabu, mwezi wa Ramadhani, mechi ilichezwa saa 4 usiku nadhani, lakini Simba walikwenda kujaza uwanja. Sisi kina Yanga kina nani?
Wananchi hawana hela.
Hao umesema wewe.
Sasa wananchi wale wenye nchi.
Wale wenye wewe umesema wewe.
Wenye nchi wanakuwaga wao wana mamlaka.
Ngoja mimi sitaki kuingilia huko. Simba kacheza mwezi mtukufu wa Ramadhani, kacheza saa 4 usiku, nafikiri kama sio saa 4 basi saa 5 usiku. Watu watanikumbushia. Watu wangu wa Yanga na wa Simba watafanyaje?
Watakumbusha.
Watakumbusha. Lakini Simba alikwenda kujaza uwanja na akashinda.
Sasa wananchi hela hawana.
Kwa hiyo bado tuwaombe sana mashabiki wa Simba, kama kuna namna kutuombea dua basi watuombee. Lakini pia tunaomba sana kama Watanzania, kama kuna namna kutuombea dua watuombee. Bado dua ni muhimu sana. Na mimi naamini watani zangu na wasikivu watatuombea dua inshallah. Sisi kama mashabiki jukumu letu ni kwenda katika dimba la Benjamin Mkapa. Sisi kama mashabiki jukumu letu ni kwenda kuhakikisha tunaipa support klabu. Haya mengine yote tuachie kina nani? Wachezaji. Sawa. Mengine yote tuachie nani? Wachezaji. Lakini bato lazima tukiri kwamba mchezo utakuwa ni mgumu sana. Kuna watu wanaamini Yanga anashinda kwa 100%. Lakini kuna watu wanaamini MC Alger pia ana nafasi ya kwenda hatua ya robo finali. Hata mimi naweza nikaungana na watu ambao wanasema kwamba sisi kama Yanga tunakwenda kushinda kwa 100%. Lakini ifikie wakati lazima tumuheshimu opponent. Mchezo wa football ni mchezo wa nidhamu sana. Ni mchezo ambayo moja mnatakiwa muheshimiane nyinyi kwa. Lakini kama mtu anasema tunakwenda kuvuka kwa 100%, huyu tusimkatalie. Na kama kuna mtu anaona kuna namna nyingine inaweza katokea matokeo ndani ya uwanja, huyu tusifanyaje? Lakini mpira ni dakika. Mpira atakayefanya kazi vizuri kwenye vyuma vya kubali, vyuma vya mazoezi, viwanja vya mazoezi ndio mwenye nafasi ya kufanyaje? Kwangu mimi naipa nafasi kubwa Yanga kwa sababu tunacheza nyumbani, lakini pia kwa sababu tuna spirit win ya kuelekea michezo iliyofanyaje hilo malizia. Lakini mchezo kwangu mimi utakuwa mchezo mgumu, kwangu mimi mchezo utakuwa ni mzuri, kwangu mimi mchezo utakuwa ni mchezo wa kihistoria sana kwenye dimba la Benjamin.
Mbona wachezaji wa MC Alger walivyotoa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Kambarage Nyerere, walitua wakiwa full nondo, yani wamekuja vitu vyao muhimu vyote mpaka juisi mzee. Hao watu wanaonekana kabisa wamedhamiria game hii Waarabu hao. Yani wamekuja kimya kimya, alafu wamekuja ni na vitu vyao ambavyo wanaamini ya kwamba hawataki kabisa yani kununua vitu huku. Ona walivyotua katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere.
Wangekuja na uwanja.
Kwa hiyo vyote vimekuja navyo, hamna shughuli kama uwanja yuko hapa.
Wangekuja na uwanja. Lakini bato hizo ndo sifa za timu kubwa. Timu kubwa inaamini kwamba hii michezo kwenye bara la Afrika ni michezo ya kifigisu sana. Na ndio maana unaona hata Al Ahly anapokuja kucheza na Simba anabeba kila kitu chake anakuja nacho Tanzania. Kwa hiyo inawezekana wao wanaamini kuna mambo yanafanyika nje ya nini? Ya uwanja. Inawezekana wao wanaamini kuna haja gani ya sisi kwenda kununua vitu Tanzania wakati sisi uwezo tunao. Mimi niwapongeze kwa hilo, kutokana huo ni mfumo wao, lakini lazima wajue kuna dakika 90. Wanaweza wakabeba kila kitu kutoka kwao. Wanaweza wakaja na kila kitu kutoka kwao, lakini wao kama Waarabu pia wanapaswa kuamini kuna dakika 90.
Lakini hata Yanga naye pia anapaswa kuamini kuna dakika hizi, dakika 90 hizi zinaweza zikamua nani anakwenda nani anabaki. Kwa hiyo kwangu mimi ni jambo la kusubiri na ni jambo la kuomba Mungu tufike hiyo siku ya kesho. Inshallah sisi kama Wayanga tumejipanga vizuri kuhakikisha tunakwenda kushinda mchezo huo kesho.
Hamasa ya kuelekea mchezo huo bado inazidi kufanywa na msemaji wa Young Africans. Unaona hamasa ya wanaoifanya msemaji na watu wake ndani ya Young Africans ya kuwashawishi mashabiki wanunue tiketi kuelekea katika mchezo huo. Dossa, unavyoangalia hamasa na mwitikio wa mashabiki wa Yanga kununua tiketi inakuridhisha?
Naweza nikasema inaniridhisha kwa kiasi fulani, kwa sababu mpaka sasa nimeona tu sehemu moja ndio imetoka kwamba ni sold out. Nafikiri ni Royal. Hawa walionunua Royal kwanza lazima pia tuwapongeze na tuwashukuru sana. Ni eneo la thamani, lakini pia ni eneo ambalo lina kiingilio kikubwa sana.
Sawa.
Asante sana.